Yaani mjomba, kama unavyotuona mimi na mkweo hapa tumekuja tuna shida. Yaani sie hali zetu huko nyumbani sio mzuri, hali zetu mbaya. Mme wangu hana hata senti 5 ya kutulisha kunilisha mimi. Nilichokuja mjomba, nimekuja na mme wangu uje utusaidie mjomba.
Hata maandiko yanasema chagua sehemu sahihi. Hapo ulipochagua, mimi nilikwambia tangu awali, sio sehemu sahihi ya kuwa wewe binti yangu. Huyu mwanaume bogazi sio mtu wa kumchagua kuoa wewe. Hana maendeleo, hana maisha yoyote huyu unavyomuona mtu alivyokaa nguo, yaani mambo yake tafalani tafalani, chendo si chendo, mtu si mtu. Binti yangu, chagua sehemu sahihi, wewe ukaniona mimi kama kenge. Mimi wewe kipele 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 kipele. Sasa hivi kipele kinakuwasha. Eh? Ndio unaanza tena kuja kwangu mjomba, mjomba, mjomba. Kweli mjomba mama, mama, mjomba ni mtu mzima. Lakini hapo ndipo utu uzima unanitoka.
Mjomba unanikosea. Tena unanikosea sana. Wanaume wa mume wangu naujua mimi. Mimi ndo mke wake.
Hapo unanitukana.
Wala sikutukani mjomba.
Na hapo unanivunjia heshima.
Sasa hapo mimi nachoona mjomba, wewe nisaidie. Ili mradi kwa sababu unavyomkuta mume wangu huyu hatujala tokea jana tumekunywa uji usiku. Mpaka saizi hatujala chochote. Na unavyomkuta hivi tumbo lote linapea pea. Hana hata hatujala hapo unavyotuona. Tusaidie mjomba, tukae hata wiki 2 hapa kwako tu. Kwa sababu ikizidi sana hata shangazi hapa hayupo. Labda utasema labda kuna shangazi yenu nini, mpaka saizi hujaoa. Mjomba, si tu usaidie tu.
Hayo sasa ndo matusi. Unataka nikumwagie radhi?
Mjomba huko ulipofika mbali.
Unataka nikumwagie radhi?
Mjomba huko ulipofika mbali huko.
Hayo maswala ya shangazi yako wewe ache kama yalivyo. Na
Mme wangu. Mkavu.
Umeona matatizo sasa? Umeona adabu mbovu hizo? Hizo ndo adabu mbovu. Mtu umekaa kwa mkweo, mkweo kabisa. Mkweo.
Mume wangu mimi hatujala tokea jana unavyomkuta hapa. Hii njaa ninavyoiona mimi, hii njaa tu hii. Unalikuta tumbo kabisa hivi.
Kama kukusaidia wewe kwa sababu binti yangu, mtoto wa dada sawa, lakini kwa huyu bogazi huyu kenge huyu. Mimi siwezi kumsaidia.
Sasa mjomba, wewe mjomba kwanza una roho mbaya. Hilo kwanza ulijue una roho mbaya. Unalielewa hilo? Mjomba, haiwezekani wewe kila wakati wewe unakuwa unazungumzia mabaya, unatutamkia tamkia mabaya. Sisi tumekuja hapa, tumekuja kwa ajili ya kuomba chumba. Unajua kabisa kwamba maisha magumu, bado unaniambia unanitukana mimi, unaniambia kwamba mimi jike sio mwanaume mimi. Mimi nimekuwa jike. Nimekuwa jike mimi.
Mume wangu.
Usichokielewa mwanamume yule mwanamume alikuwa
Punguza ukali.
Mwacha nimsuze hapa, nimsuze huyu.
kakamilika.
Tumekuja kuomba.
Eh? Kuomba wapi? Mimi sio omba omba. Yaani wewe ukanitukana mimi unaniambia mimi sio mwanaume, mimi ni nani? Nikuvurie mimi uone. Uone kwa mimi ni mwanaume.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Eh?
Mambo hayo ya kwangu mimi kama mimi.
Ah.
Ina maana nione mimi peke yangu.
Ataona siri.
Oho.
Ngoja ngoja.
Mnaona heshima zenu zilivyokuwa mbovu? Mnaona heshima zenu zilivyokuwa mbovu?
Nyamanza, bado sijamaliza kukusuza vizuri vizuri. Nikusuze sawa sawa.
Msuze hivi vitu kwa maneno, msuze kwa vitendo.
Eh. Kumbe naona unanishabikia nimsuze vizuri.
Msuze getu.
Eh, umeona? Huwezi ukaona unaniambia mimi mwanamke.
Akusaidia mbali.
Wewe unaniambia mimi sio mwanamke. Mimi ni mwanaume. Acha hiyo roho mbaya. Wewe huwezi ukafanikiwa. Mwanaume gani ambao una ndara, umevaa ndara? Umeona? Umevaa ndara unajifanyisha wewe shehe, umevaa nini, umevaa nini? Tangia lini wewe mjomba wewe unavaaga mimi manani makanju hayo? Tangia lini?
Ushaanza utoke wapi wewe?
Eh?
Ah.
Tangia lini anavaa nani?
Mimi
Nyamaza.
Mjomba.
najulikana, mimi kwanza najulikana na watu wakubwa.
Au tu
Mimi maustazi wenzangu, Sheikh Maalim wananijua, watu wengi wananitambua mimi.
sasa hapo mjomba, masala mashehe imetokea wapi? Sisi tumekuja kukuomba wewe, sisi tuna shida.
Sisi hatuwezi tukafanikiwa pasipo wewe kukunjua moyo. Kwanza binti yako huyu wakati namchukua, sisi tumepita kwa mapenzi yetu.
Na tunapendana haswa, tunapendana haswa mjomba.
Hujakunjua roho, hujakunjua moyo. Umeona? Kwanza siku ile tunaondoka, tunaenda kuenjoy kule, mwenzio kanuna. Sio anakutaka wewe tena.
Mbona umefika mbali na wewe mume wangu?
Wapi Kariakoo au tuishie Ubungo?
Umeona hayo matusi hayo sasa? Hayo mnaona matusi hayo?
Eh?
Haya mambo ya shehe sisi tunaumwa.
Nyamanza mke wangu nimsuze vizuri vizuri, nyamanza wewe njiwa, njiwa, njiwa wangu wewe. Nyamanza nimsuze vizuri vizuri. Kanju lenyewe hilo kanju mjomba umevaa kwa sababu ulikuwa unajua leo tunakuja tunakuletea vitu. Ndio maana umevaa, umejifanya umevaa kanju sasa hivi. Kanju wapi na wapi wewe mjomba wewe? Tangia lini wewe mjomba wewe? Maraya umekuzidi tu.
Mimi nakukosea lazi. Eh?
Yaani ukivua nguo zaidi sisi hatutofanikiwa kwa sababu hapa tu hujatoa baraka hatu chochote.
Mwache.
Hivi ukivua nguo sisi tutapata kitu gani?
Mwache ni
Unatutesa mjomba, tupe baraka mjomba.
ngoja, ngoja. Nyamaza wewe.
Yaani kwa sababu ya heshima yako tu mimi nakaa chini.
Nyamaza, nyamaza chia. Sikiliza.
Lakini ningevua nguo zote hapa, nikukosea lazi.
Bado sijamaliza kumsuza huyu, nataka nimsuze kweli kweli ujue. Maana mimi ananichafua chafua, ananichafua chafuaje? Sikiliza mjomba, si ndio? Mimi pesa ninayo, maisha ninayo, niko vizuri. Mjomba, kunjua roho yako.
Haswa?
Sisi tuishi kwa amani. Sisi kuna mapesa kabisa tunayoona wakati mwingine tunaota usiku, tunaona mandoto hata kama wakati tupo kwenye wakati ule, tupo kwenye wakati ule, kwenye muda ule tunaona kabisa tunaota hela zinakuja hizo.
Ndio. Unazishika kabisa lakini unazikosa.
Lakini unakosa. Kwa nini? Mjomba wetu ametununia.
Mjomba yupo radhi kabisa, ndio.
Ametununia. Lakini mjomba pamoja na kutununia, sisi tunakupa hela. Eti hela. Tunakupa zawadi.
Mpe tulichokuwa nacho sisi.
Zawadi hapa.
Mpe tulichokuwa nacho. Yaani japo umemsema mme wangu lakini bado tu anakujali.
Ehe.
Namjali mimi.
Hapa sasa
Unamjali kabisa mme wangu.
No, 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 no.
hapo mjomba ndo penyewe.
Ilikuwaje nawe kumpiga mjomba vile? Lakini kafurahi.
Ni hela hii.
Furahi.
Inaonekana
Nikwambia hilo andazi hilo hamna kitu.
hapa sasa mjomba pazuri. Na hapa mnaweza nikakupeni chumba hapa mkakaa hata wiki, mwezi mjomba.
Makubwa.
Hata mwezi mjomba mkakaa.
Umeona? Sasa sisi tunaondoka. Hey.
Ila acheni adabu mbovu mnapokuja. Katika zawadi hapa sawa hapa, lakini adabu zenu mbovu.
Ngoja kwanza. Sio zawadi sawa mjomba. Mimi ndo mjomba wako. Na mimi ndo nilobakia.
Sana. Kabisa.
Mimi ndo sasa ninachokuambia, mpaka kufikia ninakuja kuvunja heshima hapa. Sio nimekuja kukuvunjia heshima. Nimekuja kukupa usalama wako. Maana nimeongea na mume wangu kila siku, wanawake wananifuata. Mjomba wako kati ya mweupe, mjomba wako kati ya mweusi, wengine miguu meusi. Unakuja kutia.
Peku peku.
Sasa peku peku yako itakuja kusumbua baadaye, na baadaye itakuja kunisumbua mimi mjomba.
Itamuua.
Cha msingi tumia hizo kinga.
Anataka fanania na sisi. Sikia mjomba, sisi tunatumia peku peku kwa sababu ni mke na mme.
Na tumepima.
Sasa hiyo tabia mbaya.
Sisi tumepima.
Na hiyo aibu hiyo.
Na ufanye uoe.
Na mnanizalilisha hapa.
Sikia. Sikia,
Tunakuzalilisha kitu gani?
Genge nyinyi.
tusiendelee kuongea ongea, huyu atakuwa kichaa sasa hivi.
Afanye aoe.
Ameshaanza kwenda kukuwaza waza mambo mengine. Twende mama cha nani, njiwa wangu. Njiwa wangu au tunaruka.
Tondoke, tondoke mume wangu. Turuke wapi nibebe, maana jinsi yani nilivyosikia maneno ya mjomba. Yaani naona hata aibu kutembea mtaani.
Twende twende.
Umalaya mjomba.
Nyinyi mna adabu, jamii mjomba wenu.
Nibebe mjomba, nibebe mjomba. Nibebe.
Usinikabe sasa humu.
Mume wangu na wewe.
Apanda panda.
No, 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 no.
Muonyeshe mahaba na yeye aoe. Uache umalaya mjomba.
Nasemaje niende?